Karibu sana dadi.
Asante sana.
Habari ya leo?
Mzuri sana.
Ehe. Yaani nashukuru kwamba licha ya kuamka mapema, umeamka mapema, umri umesonga, sauti ndio hiyo ina tatizo kidogo, lakini umejikakamua ukafika.
Ni Mungu, ni Mungu.
Ni Mungu.
Ni Mungu.
Eh.
Lakini kuna nafanya kliniki kuu Nairobi Hospital. Wacha nitarudi huko Monday. Kwa sauti. Haina ugonjwa yote. Nafanya tisi. Nafanyishwa tisi sasa. Vile nitakuwa nikiongea pole pole.
Okay.
Na wakasema nisiongee sana, lakini leo nitaongea hapa.
We.
Sababu niko kwa redio.
Uko kwa redio utaongea sana. Hatutaki daktari akusikie.
Tutatumia maneja wako.
Umesikia ati ataongea sana juu yako kwa redio.
Eh?
Daktari anaweza kuwa anasikiza sema we,
Hapana, ya sababu tunataka kupromote.
Yes.
Haizi kufunga nyinyi.
Ehe.
Hapana.
Okay.
Usiogope.
Ehe.
Msikilizaji, ni sauti yake Ndiki Njoroge. Ndiki Njoroge.
Diki ama Niki?
Ndiki Njoroge Munyonyi.
Ndiki Njoroge Munyore.
Oh.
Ndiki Njoroge.
Rekodi yangu ile ile imekuwa mafumo 1986. Olololo mwana tika kulera. Ni yangu pia hiyo.
Wewe mwana tiga kolera, tiga kolera mwana, tiga kolera mwendwa, tiga kolera mwana.
Hiyo ni yangu. Pia
Ni wewe uliimba?
mimi.
Mimi naijua.
1986. Sijui kama kuna Nyamaza.
Wewe ulikuwa hujazaliwa. Oh, nimewacha. Mimi najua.
Hiyo niliimba pamoja na hiyo.
Na hii
Lakini hiyo Ololo mwana ikafunika.
ikavuma.
Ikafunika hii. Sababu ndio ilivuma sana.
We.
The first time, mara ya kwanza hata sisi tunasikia Firirida. Na tukaulizana hii Firirida ni nini? Nikamwambia sijui kama ni msichana amepelekwa ugeni ama watu wameenda kuchukua msichana. Firirida ni nini?
Firirida ni kama vile twist ama ile wimbo sukuma. Ni style.
Oh, ni style.
Style ya wimbo. Yani ya Firirida.
Wewe.
Kutingisa kama Wagiriama.
Ehe.
Okanake.
Kanake. Hiyo ni style.
So Firirida ilikuwa style ya miaka gani?
86 hiyo.
86. Watu walikuwa na Firirida huko.
Unajua hiyo ilikuwa kwa mashule. Ukimbia mgeni ule mkitaka kupewa hela, unamtaja jina, anakuletea.
Ehe. Yes.
Alafu sasa ndio acheke. Una twist.
Ehe.
Firirida.
Ah.
Style.
Kwa hivyo mtu akifiririda na yeye anatoa kitu.
Na unamtaja.
Bas.
Lazima umtaje jina.
Kama unaitwa nani?
Naitwa Melody.
Melody.
Melody wewe ni wake hivyo.
Ehe. Ehe.
Ehe.
Alafu unaleta.
Bas, Melody toa kitu.
Oh!
Ubaya amevaa nguo hata haina mfuko.
Kwa hiyo ukisikia tu Melody ni wageithio na geithishia mwathani.
Wage.
Yes.
Unasimama.
Unaleta kitu.
Wow.
Yes.
Wow.
Lakini sio 100.
Ah, kitu.
Wow.
Huyu mzee anazaliwa wapi?
Mimi nimezaliwa Gatundu.
Gatundu.
Lakini kuzaliwa hasa kitambo ni huko Kitale.
Kitale.
Mount Elgon, Trans Nzoia.
Mount Elgon, Trans Nzoia.
1952.
1952.
52,
Kwa hiyo ulizaliwa huko Mount Elgon.
Mount Elgon. Uko na Wandrobo huko mlikuwa na kana.
Kwa Wadorobo. Yeah. Alafu ndio ukatoka sasa ukakuja?
Tukakuja hapa nyumbani. Siku ya Kenyatta akipata uhuru ndio tuliteremka tukakuja nyumbani.
Yes.
Siku ya demarcation. Masaba ikagawiwa ndio tukateremka.
Yes. So vile mlikuja nyumbani, wewe ukiwa huko ulikuwa unaimba, ukiwa Mount Elgon ulikuwa unaimba ama ulianza kuimba ukiwa huko
Nikiwa nyumbani. Nikiwa kwa Mount Elgon, mimi nilikuwa na kipawa hiyo. Nilikuwa nikichukua kama sahani hivi. Napigia wazee ta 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 ta. Pale wanakunywa busaa. Sasa mamangu alikuwa, nilikuwa sina kukuta baba. Tulikuwa na mama.
Okay.
Sasa tukaenda pale mama anapewa busaa sababu na mtoto anapiga sahani. Wazee wanafurahia.
Yes.
Hiyo kipawa ni ya zamani.
Ya zamani.
Ya zamani.
Lakini haukupata kurekodi saa ukakuja.
Nilikuwa mtoto sasa.
Ehe, sasa ukakuwa.
Nikakua, nikakuja Nairobi.
Yes.
Kuja Nairobi ndio nikapatana na iye Father Ngururi, Undugu.
Undugu.
Mathare.
Mathare walikuwa pia boxing nini, nakumbuka Undugu.
Boxing, Ni mtu wa Undugu.
Ah.
Sababu nilikuwa chokora huko mimi.
Yes.
Nilikuwa Nairobi tukakosana na ndugu yangu. Nikaingilia uchokora sasa. Sasa ndio Father Glory akanichukua. Wala alikuwa na magita huko, sasa nikajifundisha huko.
Oh, ukajifunzia, ulijifunza gitaa ukiwa Undugu.
Undugu.
Kwa Father Glory. Alafu nikarekodi rekodi yangu ya kwanza 1971.
1971 ndio ulirekodi ya kwanza.
Ya kwanza.
Ulikuwa wimbo gani?
Nigukaga riko rĩrĩa ngũruga. Tumeirudia na kijana wangu mara nyingine.
Oh.
Sasa nikakaa, nikakaa. Kenyatta alipokufa, ikawa sasa Ngengi Muigai anasimama Gatundu. Sasa ndugu ya Ngengi alikuwa anakuja kwa auntie yake kwetu. Ameolewa kwetu na ndugu ya babangu mdogo. Akaenda akaambia ndugu yake Ngengi, kuna kijana, alikuwa kijana siku, anaweza kukutungia nyimbo za kampeni. Nikawa nikitungia Ngengi nyimbo za kampeni. Na tukawa tunakaa na yeye.
Yes.
Tukakaa, tukakaa. Ndio akaniambia, ile kitu nataka nisaidie. Nikamwambia nataka unisaidie kurekodi. Ndio nikatunga hiyo Mnyonyi.
Mheshimiwa Ngengi.
Ngengi Muigai. Sasa bibi yake Catherine Muigai, akanishika mkono, akanipeleka Andrew Crawford kwa Betty Teti.
Yes.
Alikuwa rafiki yake. Sasa nikarekodi ya Ororo Mwana huko. Ororo Mwana.
Tiga kurira.
Nikarekodi Ororo Mwana. Sasa nikakaa, nikakaa, hiyo wimbo ikavuma. 86 ikavuma. Tukaenda kucheza wa harusi ya Uhuru, mimi na Kamaru. Ule ndugu ya Uhuru, Brookside Muigai, Muhoho.
Muhoho, I know.
Akasikia nikiimba wimbo ingine inaitwa Ngurunga ya Mau Mau. Akaipenda sana. Akaniambia nikairekodi. Ule Muhoho Brookside. Akanisimamia hiyo wimbo, nikarekodi pamoja na Firirida.
Yes.
Kwa hivyo Firirida nilipewa usaidizi na Muhoho Brookside.
Oh, Muhoho.
Sasa ikashikanishwa zote mbili.
Yes.
Nikakaa, nikakaa. Sasa tukaungana na Kamaru. Tulikwenda Mombasa kudansi, kucheza huko. Mwembe Tayari. Tudor.
Tudor, ushafika Tudor kabisa.
Paradise.
Ala.
Magongo.
Magongo.
Kongowea.
Mzee umetembea kama hizo.
Kongowea. Huko Wagiriama alikuwa anapenda Mnyonyi.
Mnyonyi.
Wanasema Nyamara Mwana. Nyamara Mwana, wanakuja kuona Nyamara Mwana. Sasa tulipokuwa huko, ndio sauti yangu nikaanza. Tukiwa Magongo, nikishika microphone.
Mwaka gani huu?
Hiyo 86 hiyo.
86, okay.
Sababu ya Mnyonyi ilikuwa na promote. Tukiwa na Kamaru. Nikishika microphone, kichwa nauma. Kichwa nauma. Nikiweka chini, inawacha.
Inatulia.
Akaambia Kamaru, "Sasa wacha mimi niende nyumbani." Tulikuwa tunakwenda Malindi, lakini nikamwambia hiyo safari siwezi. Akanipa fare niende, nirudi nyumbani. Nikapanda basi, Coast Bus. Kufika Nyamakima, kushuka basi, sauti ikapotea.
Haya.
Wa?
Hapo hapo. Na hapo na hapo.
Sauti ikapotea?
Ikapotea.
Hivyo na ni hivyo.
Na ni hivyo na ni hivyo.
Mpaka leo.
Sasa mpaka leo ndio nikakaa, hiyo wimbo yangu, Eva Maina Tamko. Sijui alikuwa na Jeff, sijui Jeff.
Jeff Kuria. Inooro.
Wakakataa kwa hata mimi sikuwa kuniambia. Sijui alifanyaje. Nikasikia tu inaimba.
Wimbo imevuma.
Imevuma, hata mimi sikujua miujiza.
Ulikuwa wapi?
Nyumbani hapa Gatundu. Nikikula muhogo hapa, nasikia vile.
Unakula muhogo yako tu.
Nikashindwa hivi vile imetoka wapi. Na ilikuwa haijulikani, Mnyonyi ndio ilikuwa inajulikana.
Niulize.
Sasa Maina, sijui alifanyaje na
Jeff Kuria.
Na kina sijui mwanamke hapa, wengine wa redio hapa. Na madaktari ya huko Nairobi Hospital. Wakanichukua. Huyu Eva Maina.
Okay.
Wakanileta Nairobi Hospital.
Yes.
Sasa ndio naendelea na matibabu.
Hawa wazee wana nyimbo nzuri sana, zinapendwa sana.
Yes.
Kama vile umesema akina Sukuma Bin Ogalo na wengine. Wana nyimbo nzuri sana. Lakini sasa wakati wao hakukuwa na YouTube na hii Skiza.
Skiza na nini.
Lakini nyimbo zao zinapendwa sana. So tulikata piece moja ya mahali inafurahisha sana. In the process, kuiweka kwenye mitandao, Ikalipuka. Sasa hata yeye hata alishangaa. Saa hiyo sisi tukaamua kama Tamko Sacco tutashughulikia sauti yake kwanza. Ndio tukagundua alikuwa pia na ugonjwa wa moyo ambayo mpaka saa hizi anatengenezwa. Anaundwa polepole.
Yes.
Haya, sisi tukashughulika na koo. Tukampeleka Nairobi Hospital na nashukuru Daktari Macharia, Professor Macharia, nashukuru Daktari Nyaga kwa sababu alifanyiwa uchunguzi wa kina na ameonekana hana kansa, hana growth yoyote.
Okay.
Lakini kwa sababu ya miaka mingi kuongea vile, sasa wajua anafanya therapy.
Wajua kuna watu husema kwamba watu wakishaona mtu ametokea kila mtu anadandia, wanataka kumkulia na kadhalika. Sasa mnashughulikia matibabu but for a long term. Maanake tumekubali kwamba hawa wazee walifanya kazi nzuri, nyimbo zao tunacheza, tunafurahia twist na mitindo kama hiyo, lakini hawana chochote. In terms of peer welfare, just in case hataweza kuimba tena, anaweza akapata ugali, akapata sima, jioni breakfast. Kuna vile ambavyo hiyo welfare inaweza kuwa extended, afaidike zaidi kuliko tu matibabu.
Yes, sasa hivi vile tunaongea sisi, kwanza hiyo nyimbo imetukuta tukiwa tunamtibu.
Okay.
Imevuma kama bado sisi tunaendelea na yeye. Kwa hivyo hata ni mambo ya Mungu pia. Yeye tulimchukua kabla hiyo nyimbo kuvuma. Imetupata sisi wote kama tunaendelea.
Kama mnaendelea.
Na kwa sasa hivi anaweza kukueleza. Tumeshamfanyia dance kubwa sana. Na mambo yake mimi nakwambia saa hizi iko sawa sawa.
Eh? Tungoje tu.
Inaenda vizuri. Wewe goja tu.
Basi.
Haya, unaona kitu kama hii, sikiza.
Yes, sikiza.
Sikiza watu wakiweka hiyo ringtone.
Yes.
Huyu mzee maisha yake lazima ibadilike.
Yes.
Haya, ukienda kwa YouTube, YouTube yake ni Dick Munyonyi Official. Wasiende kwa ile ya zamani. Hiyo ilikuwa ya mkora fulani.
Dick Munyonyi
Official.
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 Official. Sasa wakienda hapo wafinye hiyo Firirida na nyimbo zake.
Kwenye YouTube. Yes. Yes.
Huyu mzee tutakuwa sasa sisi wote kama Wakenya na hata waimbaji wengine tukumshikilia na tukishikilia wazee kwa YouTube. Huyu mzee ni kama Ulaya, hata hafai kuimba nyimbo ingine.
Hiyo tu. Atakula na akunywe na alale.
Hiyo Firirida tu atakula na akunywe na alale. Kwa sasa hivi tumemtengenezea, kuna dance mingi sana sababu kila mtu anataka kumuona.
Okay. Yes.
Kwa hivyo pia kwa investment tunajaribu kumpanga, na mimi naweza kusema mbele ya Mungu na hata yeye ako hapa, mambo yake inaenda ikibadilika. Kwa hivyo nauliza mashabiki wa hii radio yetu washikilie huyu mzee.
Yes. Okay.
Saa ile ukiweka hiyo sikiza yake star 811 star 406 hash, utakuwa unashikilia huyu mzee.
Yeah. 1 406 hash. Okay.
Ukienda kwa YouTube uende Dick Munyonyi Official. Usiende hizo zingine. Dick Munyonyi Official.
Yes.
Uende pale Firirida. Utakuwa unasaidia huyu mzee. Na sio kwa wazee waimbaji tu, hata wazee wetu, baba zetu. Usiposaidia hawa wazee, kwani wewe si unazeeka hata wewe?
Unaenda huko.
Kwani si unaenda huko? Usipowafanyia vizuri hata wewe ikifika wakati wako itakuwa hivyo hivyo. Yeah.
Dakika moja tu imesalia, niambie, umesema sacco inaitwa?
Sacco yetu inaitwa Tamko Sacco, Talented Musicians and Composers Sacco.
Tamko.
Ni ya Wakenya wote.
Oh, nilikuwa nataka kujua tu ni ya Mount Kenya, ni ya Central, inaitwa
Talented Musicians and Composers Sacco.
Tamko.
You have to be a member.
Tamko. Hata hiyo ni mwanamuziki yeyote.
Online.
Mwanamuziki yeyote akienda tu pale Tamko Sacco ataona mambo zetu na atajoin na anakaribishwa sana sana. Ya, kama mzee ananikumbusha Saturday hii atakuwa pale Fiesta hapa karibu na Two Rivers.
Two Rivers,
Two Rivers hapa Fiesta.
Yeah?
Kwa inaitwa Fiesta.
Anapigaga nyimbo, microphone yake ikiinuliwa vizuri, hutaamini.
Atakuja kuperform?
Kwanza huyu ni mkali sana kwa gitaa.